Bana, ishu ya dabi ya Kariakoo ndo habari ya mjini kutokana na kile ambacho kinaendelea, na kubwa zaidi ni hizi dabi mbili za Kariakoo. Kuelekea kwenye mechi ya siku ya leo majira ya saa 2 na dakika 15. Ishu kubwa sana ni kuhusiana na mwamuzi kutoka nchini Kenya ambaye anakwenda kupuliza kipenga kuashiria kwamba dakika 90 zinakwenda kutendewa haki. Moja kati ya jambo ambalo pia limezua taharuki kubwa ni kutokana na mwamuzi huyo kutoka nchi jirani, yani nchini Kenya. Mwamuzi ambaye anaitwa Mimisa, moja kati ya mwamuzi ambaye anaitwa Dickness Mimisa, na ni mwamuzi ambaye amekuwa akifanya vizuri pale nchini Kenya. Sasa wengi wamekuwa wakioji na kusema kwamba vipi kama endapo mwamuzi huyu atauboronga mchezo, vipi kama mwamuzi ana mapenzi na hivi vilabu vya Kariakoo, ana mapenzi na timu moja wapo. Wengi wakawa wanajiuliza maswali kuhusiana na hilo. Sasa tumeshuhudia pia kwa upande wa afisa habari wa shirikisho la soka Zanzibari ZFF, Mohamed pia Kabwanga, yeye pia amesema kwamba mwamuzi Mkenya Dickness Mimisa akiharibu mchezo wa dabi ya fainali ya Muungano atarejesha pia pesa walizompa, kwani haiwezekani pia watumie gharama kubwa kumleta na kumpandisha pia ndege usiku kwa usiku alafu aje kuharibu dabi, huku akisema kwamba haiwezekani tutumie gharama kubwa tumpandishe ndege usiku alafu aje haribu. Akisema mpaka tunafanya pia mawasiliano, tunamtafuta pia manake tumekwisha pia mueleza tunataka nini. Hivyo yeye anajua kile ambacho tunachokihitaji. Hii ni kauli ya afisa habari wa shirikisho la soka Zanzibari ZFF Mohamed Kabwanga, yeye akizungumza namna hiyo. Sasa ukiangalia hii mechi namna ambavyo ilivyo ni mechi ambayo mara nyingi inakuwa na pressure, lakini pia inakuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja. Mimi najaribu kujiuliza vipi kama timu moja itawini kuweza kuzungumza na huyu mwamuzi kama wakimpa kitita kirefu cha fedha, haiwezekani akaamua kufanya maamuzi ambayo anayotaka kufanya yeye. Mfano kama shirikisho la soka Zanzibari limemwahidi labda kumpa milioni 1 ama milioni 2 kuchezesha mchezo wenyewe, na wamemsafirisha vizuri sana kutoka nchini Kenya kuja kwenye ardhi ya Tanzania. Ndiyo ni pesa ambayo wanamlipa, lakini vipi kama timu kama Simba ama Young Africans moja wapo tukahitaji kumpa milioni 50 ama milioni 100, atashindwa kuchukua fedha na kwenda kufanya maamuzi ambayo hiyo timu imempa milioni 50 ama milioni 100 kuhitaji kile ambacho anapaswa kukitimiza. Ni jambo ambalo lenyewe pia ni lingine hilo ambalo pia inawezekana pia vile vile. Sasa ishu kubwa ambayo mimi nahitaji pia kuizungumza hapa ni kutokana na kile ambacho pia tunaamini kwamba mwamuzi kutoka nje kwamba ana uwezo pia wa kufanya maamuzi ambayo ni sahihi. Ndio, of course kuna uwezo anaweza akawa nao bora sana, lakini pia mapenzi ana, lakini vipi kwenye upande wa fedha? Tumeshalitazama hili ni jambo ambalo pia tunapaswa kujiuliza. Mimi nadhani kwamba ishu kubwa ni kuwaboresha waamuzi wetu, lakini si kwenda kutoka nje na kuanza kuleta waamuzi kuja kuchezesha dabi ya Kariakoo. Ndio ana ubora ulioko nao, lakini pia pesa inaweza ikabadilisha taswira yote, kila kitu. Ndio amepewa milioni 100, amepewa labda milioni 2, amepewa labda milioni 3 ama milioni 1, lakini kumbuka mechi ya dabi ya Kariakoo ni kubwa ya hadhi ya aina yake. Kila timu inahitaji heshima, ipo tayari kutoa kitita cha kirefu ili kuhakikisha kwamba wanapata matokeo. Tuliona kwenye mechi iliyopita ya msimu uliopita Ligi Kuu Tanzania Bara, mzunguko wa pili, mechi ambayo ilikuwa inakwenda kuamua hatima ya ubingwa. Uongozi wa Young Africans ulioahidi wachezaji kitita kirefu cha fedha bilioni 100, ilikuwa ni bilioni 1 Komrazi ilikuwa ni bilioni 1. Sasa unaanza kujiuliza kwamba kama timu iko tayari kutoa bilioni 1 ili tu wapate ushindi, wakati pesa anayolipwa bingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni shilingi milioni 600. Lakini pia changanya na gharama ambazo wanakuwa wanazitumia hapo katikati. Utakuja kuona kwamba ni pesa nyingi ambazo wanatumia, lakini bado wako tayari kwa ajili ya kutoa bilioni 1 ili waweze kushinda tu mechi ya dabi ya Kariakoo waweze kuwa mabingwa. Sasa kumbuka kuna kombe pia kwenye hii mechi. Young Africans wanahitaji ubingwa, Simba Sports Club wanahitaji ubingwa, na kuna raha yake ya kubeba ubingwa dhidi ya mtani. Kuna raha ya Simba kubeba ubingwa mbele ya Young Africans na kuna raha pia ya Young Africans kubeba ubingwa mbele ya Simba. Vipi katika masuala ya nje ya uwanja, hili linashindikana, lakini je, wamejiimarisha kiusalama kiasi gani kuhakikisha kwamba mwamuzi huyu apati ghasia kama hizo, mwamuzi huyu apati nafasi ama mianya ya kuwasiliana vizuri au kushirikiana vizuri na hivi vilabu ili kuhakikisha kwamba tunaona matokeo ambayo yanatokana na uwanjani na si nje ya uwanja. Kwao ni jambo ambalo kidogo kwangu mimi naliona ni gumu na ni taswira ambazo tunaweza kusema kwamba ndio tunafikiri, lakini bado tunapaswa kufikiri zaidi ili kuweza kutatua changamoto za waamuzi wetu, wakati tunaendelea kufikiria kutatua changamoto kwa muda mrefu, kwa muda mfupi. Vipi tujiulize kwamba haya matatizo ya muda mrefu inakuwaje? Lakini tunajiuliza kwamba kwa hiyo mechi zingine za Ligi Kuu Tanzania Bara ziendelee kuwa na makosa. Ishu tunapaswa kuweza kutatua tatizo ambalo limekuwa sugu kwa upande wa waamuzi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara linapaswa kutatuliwa, lakini si kulikimbia tatizo. Manake kinachofanyika pia kwa hivi sasa kwa asilimia kubwa ni kukimbia tatizo. Tumeona kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara waamuzi ambao pia wanaletwa kutoka Morocco. Ni moja kati ya jambo ambalo pia naona kwamba ni kwamba tunalikimbia tatizo kwa muda mfupi, alafu tunaendelea kubaki na tatizo badala ya kutatua tatizo. Ni hayo tu. Mimi ni Eric Kema, referee mwenye beji ya FIFA. Bye bye.